Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha ma 'alayka min hisabihim min shay'in wama min hisabika 'alayhim min shay' fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. Tunaondokea kwenye hiyo aya 52 kwenye sura yetu hii ya 6. Allah anamfundisha mtume wake na anampa maagizo kwenye mambo ambayo kama yataachwa kwenye akili ya mtu anaweza akaamua tofauti. Kwa hiyo lazima apewe maagizo, kesi kama hiyo iamue hivi, usije ukaamua vinginevyo. Maana ya aya wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, wala usiwafukuze watu wanaomwabudu wanaomuomba Mola wao asubuhi na jioni, all day long. Wanafanya hivyo kwa kutaka radhi zake. Usiwafukuze watu ambao wanamkubali Mola wao, wanamuogopa, wanamtii, wanamuabudu asubuhi na jioni kwa kutaka radhi zake. Usiwafukuze. Ma alaika min hisabihim min shay, wewe huhusiki na chochote kwenye hisabu yao, mambo yao hao hayakuhusu. Wama min hisabika alaihim min shay, wala na wao hawahusiki na lolote kwenye hisabu yako wewe, kesi yako pia haiwahusu. Fatatrudahum, chonde chonde, ukiwafukuza hawa, fatakuna min adh-dhalimin, weye utakuwa ni katika waliodhulumu nafsi zao. Wakati mwingine hata kama mtu ana wadhifa, madam anawajibika kwa wajibu yake, lazima wajibu yake awe makini, asije akaharibiwa kazi zake, mipango yake. Huyu ni mtume. Kuna mambo mengine anatumia uzoefu akafanya maamuzi, ndio tunaita sunna. Lakini mengine anaweza akafanya maamuzi akakosolewa, akaambiwa maamuzi uliofanya sio sawa. Sababu ya kushuka aya hii, na nyingi zimo zinafanana na hii kwenye Qur'ani, kama aya 28 sura ya 18, Allah amemwambia mtume wake huyo huyo kwa kesi kama hii, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Na hapa yuriduna wajhahu ipo. Wasbir nafsaka, ewe mtume, jilazimishe nafsi yako, vumilia nafsi yako, ma'alladhina yad'una rabbahum, kuwa pamoja na watu wanaomwabudu Mola wao, bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni, yuriduna wajhahu, wanafanya hivyo kwa kutaka radhi ya Mola wao. Wamemtambua, wanamuheshimu, wanamuogopa, wanafata maagizo yake. Kuwa nao. Wala ta'du ainaka anhum, usije ukayakiusha macho yako yakaacha kuwaangalia hawa ukawaangalia wengine walio juu. Turidu zinata alhayati dunia, kwa kutaka mapambo ya maisha ya dunia. Ukasema hawa malofa hawanisaidii kitu, hawanipi kiki, ngoja niachane na hawa niangalie wale watu ambao wana mambo ya kuniweka mjini. Usije ukafanya kosa hilo. Wala ta'du ainaka anhum, usije ukawakiushia jicho lako, yani kutokuwajali, kuwadharau, kutowapa umuhimu watu wa maskini, mafakiri, ukawaangalia watu wenye vipato, watu wenye vyeo. Turidu zinata alhayati dunia, kwa kutaka mapambo ya maisha ya dunia.
Halafu utakapofanya mabadiliko hayo, wala ta'du ainaka anhum turidu zinata alhayati dunya wala tuti' man, wala usiwe unasikiliza maagizo ya mtu ambaye aghfalna qalbahu an amrina au an dhikrina. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, usiwe unafuata maagizo ya mtu ambaye moyo wake tumeughafilisha na kutukumbuka sisi. Kiumbe wangu mwenyewe nimemuumba mwenyewe, duniani yupo, namgharamia, namhudumia, lakini hanijali. Usimsikilize mtu ambaye mimi hanijali. Watabaa hawahu, hanijali mimi, anafuata akili yake. Wakana amruhu furuta, anajiona ana akili na ana elimu, lakini mambo yake hayafuatani na taratibu zangu, mambo yake yeye na mimi hayaendani. Mtu kama huyo usimsikilize. Sababu ya kushuka aya hizi, hasa aya hii tunayoisoma, ametuwekea shekhe hapa kwa faida. Sababu nuzuli hadhihi alayati, sababu ya kuteremshwa aya hii, akaambiwa Mtume maneno haya, an Ibni Mas'udin qala, ameisimulia Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud ni katika wanyonge wa Maka. Abdullah ibn Mas'ud ni katika wanyonge, watu ambao hawana nguvu ya kiuchumi, hawana jamaa wenye nguvu katika dola, lakini Allah aliwapa utajiri wafahamu, wakaelewa imani mapema. Ni matajiri wa imani, ingawaje ni mafakiri wa mali. Sasa Ibn Mas'udi anasimulia sababu ya kushuka aya hii, marra almalau min Quraishin ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, viongozi wa Kikureishi pale Maka walipita sehemu ambayo yupo Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa indahu, na Mtume alikuwa kakaa na masahaba wake, wafuasi wake. Mbele yake Mtume walikuwepo Suhaibun ni Suhaib, wa Khabbab na Khabbab ibn Arat, wa Bilalun alikuwepo na Bilali, wa Ammarun na Ammar ibn Yasir, na watu wa aina hiyo ambao asili yao ni utumwa. Wengi wao hawa asili yao wanatoka kwenye utumwa. Uislamu ndo umewapa uhuru na wakawa ni watu ambao imani yao ni kubwa, na walikuwa ni wa mwanzo katika kusilimu. Kwa hiyo elimu waliokuwa wanaipata kwa Mtume ni ya kiwango cha juu. Sasa Mtume kakaa na watu wa aina hii, wanyonge wanyonge, na Mtume huyu ndo anayekaa akawahubiria watu wenye hadhi zao Maka. Sasa waheshimiwa wakamkuta kakaa Mtume na watu wa ovyo, wanyonge wanyonge, walikuwa utumwani. Wa ghairuhum, na wengineo zaidi ya hawa waliotajwa, min duafai lmuslimin, katika wale Waislamu wanyonge dhaifu. Wakubwa walipopita wakamkuta Mtume yuko na watu hawa, faqalu, wakamwambia, hawakumwacha hivi hivi, walimpasha. Wakubwa wakasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, aradhita bihaulai min qaumiki, wewe unaridhika maisha haya ya kukaa na watu hawa katika watu wako? Yani hawa ndo masahibu wako, companions wako, unapoteza wakati kukaa kuongea na watu hawa. Yani kama kwamba wamemuona kakaa na machizi fulani ndo rafiki zake wanaongea. Halafu wakati mwingine anajipa ujasiri wa kupanda juu kwenda kuongea na wakubwa. Sasa wakubwa watamsikiliza vipi wakati marafiki zake ndo hawa? Hili suala lilikuwa gumu kukubalika, si kwa watu hawa tu, hata huko zamani wakati wa Nuhu, watu wa Nabii Nuhu walimwambia, anu'minu laka wattaba'aka al-ardhalun, we Nuhu unakuwa na ujasiri wa kuja kutulingania sisi, tutakuamini vipi na wafuasi wako ni watu radhili, wanyonge wanyonge wetu, fikira hawana, akili zao pungufu.
Yani ndo dini hiyo yenye manufaa, watu wake waliokubali ndo hawa, alafu wewe utute sisi tuchanganyike na watu hawa, heshima iko wapi? Kwa hiyo na hawa mabwanyenye wa Maka wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, aradita bihaulai min qaumik, umeridhishwa Muhammad na maisha ya kukaa na watu hawa katika watu wako? Afanahnu nakunu tabaan lahum, unamaanisha katika kutulingania kwako sisi tuje tuungane na hawa? Hawa ndo wametangulia, washapata fikra kubwa kwako, sisi tukija yani ndo tuwe nyuma ya hawa. Maana kama madrasa hivi umeenda, tulivyosoma sisi, ukienda chuoni mko 100, 150, hawezi mwalimu akamsomesha kila mtu sura yake, mwanafunzi mpya alifu be. Sasa kama kuna wanafunzi wako mbali kidogo, wale walioko mbali washafika ama au wako juzuu za msafuni, wanaambiwa msomeshe mwenzio, kwa sababu huku yeye keshatoka. Sasa wao wanaona sasa sisi kwa mfano tukubali hiyo dini yako, ndo unakuja kutuweka na hawa watu wao. Wakaona haifanani dini ambayo wamo watu kama hawa wanyonge wanyonge, watu wenye kunuka jasho, hawajui kuvaa wakapendeza, kula yao ya shida, wao ndo waje wawe wafuasi wa dini hii. Hicho kikawa kioja kwao, wameona haifanani. Wakamwambia tena, ahaulai alladhina manna Allahu alaihim, unamaanisha hawa waliopo mbele yako ulionao ndo Allah kawaneemesha, wana akili kutuzidi sisi hawa, wamejua haki, sisi ndo hatujaiona. Yani masuala mengi wanajiuliza wenyewe. Hatimaye wakubwa wakampa amri Mtume, utrudhum, wafukuze. Yani kama unataka chance ya kukaa na sisi tukaongea mambo yenye manufaa, aina hii ya watu fukuza hawa, tusiwaone. Utrudhum anka, wafukuze waondoke hapo mbele yako. Falaallaka in taradtahum, huenda ukiwafukuza hawa, ittaba'naka, sisi tukawa wafuasi wako tukakufuata. Wewe ukae na watu wenye akili zao timamu, watu ambao wana uoni wa mbali, sio ukae na watu kama hawa alafu unatuita na sisi kuwa tukubali fikra yako, haiwezekani. Fa anzala Allahu, hiyo ndio ikawa sababu Allah akateremsha maagizo hayo, wasbir nafsaka, aya ya 28 sura ya 18. Vumilia nafsi yako, shikamana kwa dhati ya nafsi yako, maa alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, kuwa pamoja na watu ambao wamekubali kwa ridhaa zao kumwabudu Mola wao asubuhi na jioni. Yuriduna wajhahu, wanafanya hivyo kwa kutaka radhi yake Allah. Hao ndo wewe uwe nao, jilazimishe kuwa nao watu hao, huo ndo mtaji. Wala taadu ainaka anhum, wala usije ukawakiushia jicho ukasema hawa wangu mwenyewe hawa, alafu watu wenyewe hawawashi hawazimi, ngoja kwanza niwapotezee niwaangalie wale. Turidu zinata alhayati dunia, ukawaangalia wengine kwa kutaka mapambo ya maisha ya dunia. Chembelecho wasemaji wa mjini wakupe kiki, uwe na maisha. Usiwaangalie hao wenye dunia kwa kutaka dunia yao, ukawaacha hao wenye dini wanaomwabudu Mola wao. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina, na kuwa mwangalifu usisikilize maagizo ya watu ambao nyoyo zao tumezighafilisha na kutufahamu au kutukumbuka. Watu wana dunia yao, hata ukiwaita kwa aliyewaumba wanasema hawamtambui. Kwa nini wewe uwe na watu kama hao? Kwa nini usikilize maagizo yao? La tutihum, usiwatii.
Kutii ni kusikiliza agizo na ukalitekeleza. Kama hapa washamuamrisha waheshimiwa, watu wa aina hiyo fukuza, huenda ukaachana na watu wao ukawa na sisi, na watu wenyewe ukiwa nao hapana liwalo. Mmefahamu hiyo picha eh? Usimtii mtu ambaye moyo wake tumeughafilisha na kutukumbuka sisi. Wattabaa hawahu, maisha yake yote anafuata matamanio ya nafsi yake, hafuati haki iko wapi, anafuata kile ambacho roho inapenda. Wakana amruhu furuta, na mambo yake yote yanayofanya hayafuati utaratibu wa Mola Muumba. Mtu hana dini, hamjui Mungu wake, hajui la thawabu wala dhambi, yeye anajifanyia tu. Weye kama mtume usiwe kwenye taa ya watu wa aina hiyo. Aya yetu hii ya leo anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wala tatrudi alladhina, wala usiwafukuze watu ambao yad'una rabbahum bilghadati wal ashi, wameshikamana na maisha ya ibada, wanamwabudu wanamuomba Mola wao asubuhi na jioni. Usije ukawaona hawa ni wape likizo, waniondokee kwanza ni dili na hawa. Kosa hilo usije ukalifanya. Usimdharau mtu kwa sababu ya unyonge wake. Huyu ni tajiri wa imani, na ndicho kitu mtaji kwako wewe kama kiongozi wa dini. Wewe umeambiwa uwalinganie watu waite kwa Mola wao kwenye uongofu. Hawa washakubali, kwa nini sasa uwafukuze? Wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum, wala usiwafukuze watu ambao wanamwabudu Mola wao bilghadati wal ashiyi, asubuhi na jioni. Yuriduna wajhahu, wanaishi maisha ya ibada kwa kutaka radhi yake Mola wao. Ai, maana yake la tatrudi haulai almu'minina dhuafa, usije ukafanya kosa hilo, usiwafukuze hawa waumini madhaifu kwa sababu ya udhaifu wao. Udhaifu wao au unyonge wa maisha si kigezo cha kuwafanya wadharaulike. Hawa watu ni matajiri wa imani, wana thamani kubwa mbele ya Mola wao, usije ukawafukuza. Agizo la wakubwa, achana na hao watu ukitaka kuongea na sisi. Agizo la Mola wake aliyemtuma kazi, anaambia usije ukawafukuza walioamini kwa kutaka kukaa na hao. Sasa kama unayumba, utakuwa ni mtu ambaye huwezi kutoa definition ya mambo, na we mwenyewe unakuwa undefined, hueleweki. Kama itakuwa katika mazingira ya kawaida, mimi na weye na yule, ikitokezea kesi hiyo, wakubwa wamekwambia, unasema hii haipingiki, itabidi niwasikilize wakubwa. Jamani, nyinyi kwanza kidogo kaeni nyumbani mpaka nitakapokuiteni, msije kwanza. Unaona, nafsi inaweza ikafanya maamuzi kama hayo. Kama sikuja katazo kutoka kwa Mola wake, basi akili ya kibinadamu pengine ingemwezesha afanye maamuzi kama hayo. Jamani, nivumilieni kidogo, natenda, nataka niongee na hawa jamaa, huenda wakaamini, na wakiamini hawa wafuasi wao wote watakubali. Inakuwa kesi kama ile ya Abdullah ibn Ummi Maktumi, kipofu aliyekwenda kwa Mtume akiwa anaongea na waheshimiwa. Mtume akachukia, akatamani huyu mtu kwanza angenisubiri, kisha niharibia maongezi yangu. Maana Mtume alikuwa anatamaa labda kwa maongezi yale wakubwa wangesilimu, na wakisilimu wakubwa kazi ingekuwa kwake nyepesi. Wakubwa wanashusha maagizo tu huko chini kwa raia wao, jamani, we mtu tushakubaliana naye. Alikuwa anategemea hicho kitu, lakini aliyemuumba anajua uhalisia ulivyo, anamjua mtume wake na anawajua hawa anaongea nao. Akamgomba kwa maamuzi aliyoyafanya, Ya yule mtu kipofu, abasa watawalla an jaahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa amma man jaaka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Kalla, hivyo sivyo. Kwa hiyo ikiwa kuna jambo la kawaida la kijamii na mtu hajapewa muongozo, anaweza akawa akajisikia yuko huru kufanya maamuzi. Pengine angetamani kufanya maamuzi ya kuwaambia jamani, nyinyi kwanza kwa siku mbili tatu, mwezi mmoja, nyinyi kwanza msije karibu yangu, na jambo ninafanya, ili lisije likatokea hilo. Akapewa maagizo mapema live pale pale, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Kaambiwa na Mola wake, la tatrud haulai almu'minina dhuafai, katu usije ukawafukuza hata dakika moja hawa waumini madhaifu. Min majlisika, usiwafukuze kuhudhuria kwenye kikao chako. Wenyewe wanaacha yao, wamefunga safari, wanakuja kusoma, waambie kidogo siku mbili hizi msije, eh? Hapana, usiwafukuze kwenye kikao chako cha darasa, cha dadrisi. Ya Muhammadu, na ewe Muhammad, usiwafukuze watu madhaifu au wanyonge. Alladhina yaabuduna rabbahum dauman, ambao wanamwabudu Mola wao saa zote. Hiyo kusema bilghadati wal ashi, maana yake ni kutwa kucha, wako kwenye maisha ya ibada. Dauman, wamedumu kwenye maisha ya ibada. Fi sabahi wal masai, kwenye asubuhi yao wako kwenye maisha ya ibada, mpaka jioni yao wako kwenye maisha ya ibada, mpaka kuna pambazuka tena wako kwenye maisha ya ibada, inafika jioni wako kwenye maisha ya ibada. Hawa ndo mtaji wako, usiwafukuze. Lengo la kutumwa kwako, liyundhira man kana hayyan, umepewa Qur'ani uitumie kuwaonya wale watu ambao wako hai, na uhai ni moyoni. Tumesoma haya juzi tu hapo mbele hapo kwamba kuna wengine wanahesabika maiti ingawaje wako hai. Hawa ndo wako hai. Sasa watu hai kabisa uwafukuze kweli? Inaelekea usije ukawafukuza watu hawa waumini dhaifu, min majlisika, kwenye kikao chako cha darasa, ya Muhammadun, ewe Muhammad. Alladhina, hawa ni watu ambao yaabuduna rabbahum dauman fi sabahi wal masaa, siku yao nzima inapita katika maisha ya ibada, wanamuabudu muumba wao asubuhi na jioni. Hawa wajali, kuwa nao, usiwafukuze. Wanafanya ibada, yaltamisuna bidhalika alqurba min Allahi, wanatafuta ukaribu kati yao na Mola wao, wanatafuta wawe karibu kwa ridhaa na mapenzi baina yao na Mola wao. Sasa unawafukuzaje watu kama hawa? Mola wao mwenyewe anawapenda tayari, wanamkubali, wanamwabudu. We ushughulike na watu ambao jeuri hata hawamfahamu aliyewaumba, uwaache hawa waliofahamu. Inaelekea kweli? Haielekei, usije ukafanya hivyo. La tatrud haulai almu'minina dhuafa, usiwafukuze hawa waumini madhaifu, min majlisika ya Muhammad, kwenye kikao chako ewe Muhammad, kwa kusikiliza maagizo ya wakubwa. Alladhina yaabuduna rabbahum dauman fi sabahi wal masai, waumini ambao maisha yao yote wanaishi maisha ya ibada, wanamwabudu Mola wao asubuhi na jioni. Yaltamisuna bidhalika alqurba min Allahi wadunuwa min ridahu, wanatafuta ukaribu na Mola wao na ukaribu wa kupata radhi zake. Hawa ndo mtaji wako, hawa ndio wakuwa nao karibu, usiwafukuze. Wale jamaa wanakwambia fukuza hao ukitaka kukaa na sisi. Kwani nyie nani? Nyie endeleeni tu na mambo yenu na dunia yenu, dhulumuni tu.
Kufuruni tu, hamkutaka basi. Lakini hawa waliokubali hawa usije ukawafukuza. Qala Tabari, amesema mwanachuoni Tabari, nazalat alayatu, aya hii iliteremka fi sababi jamaatin min duafai lmuslimin, kwa sababu ya timu ya watu ambao ni Waislamu wa mwanzo, lakini walikuwa ni Waislamu dhaifu. Tukisema udhaifu, sio udhaifu wa mwili, ni wanyonge, hawana maisha, hawana maisha. Qala almushrikuna lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, washirikina ambao ndo viongozi wa Maka walimwambia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, lau taradta haulai indak, kama utawafukuza hawa aina hii ya watu wakaondoka mbele yako, la ghashainaka wa hadarna majlisak, tutakukusanyikia sisi watu wa aina sisi kwa wingi, tutakuja kwenye majlisi yako, na pengine hata location itabadilika. Badala ya kufanya hizo darsa zako kule kwenye msikiti wako wa magogo ya mtende, tutakutengenezea sehemu ya kukutana na sisi, utakuja kutusomesha. Sasa watakuita kwenye sehemu yao inayoendana na hadhi yao. Sasa elimu hufuatwa, haifuati. Sio mwalimu aitwe nyumbani kwa mtu kwenye pelesi yake, mi nataka unifanyie darsa yangu special. Sasa hiyo time unayoitumia kwake, ana consume time ambayo ingekuwa na manufaa ya wengi. Na halafu pia wewe ukikubali hilo, utakuwa unafanya shughuli zako under remote control. Hichi hatutaki uache, tunataka hichi ufanye, japo hakiendani na majukumu yako ya kawaida. Hawa watu wana kibri. Kwa hiyo wakamwambia, ikiwa utawafukuza watu wa aina hii, sisi tutakijaza kikao chako, yani tutakuja kwa wingi, mwenyewe utafurahi, utahudhuria kwenye darsa zako. Wa arada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhalika tam'an fi islamihim, kibinadamu Mtume alishaazimia afanye hivyo kwa tamaa ya kwamba wakinipa chansi hiyo nikikaa nao siku moja tu watasilimu. Kwa hiyo angewapa likizo wale wanyonge, akadili na hawa watu ambao wameshamsumbua sana, vichwa ngumu. Kabla Mtume hajafanya maamuzi, yakashuka maagizo haya: achana na hiyo fikra, usije ukawafukuza hawa hao, potelea mbali. Kama kikwazo cha kusilimu kwao ni hawa wanyonge, wachilia mbali wasisilimu hawa, usiwafukuze. Sasa ukiwa na mabosi wawili wenye idea zinazopingana, unakuwa katika wakati mgumu, maana wote wanakupa maagizo na unatamani uwatii wote, lakini kwa sababu maagizo yao yanakinzana, hayatekelezeki yote, lazima uchague pamoja, wengine ukatae. Na Mtume hakuwa tayari kukataa maagizo ya Mola wake, akafuata maagizo ya wakubwa. Anachopewa kutoka kwa aliyemtuma kazi ndicho anachopokea, akakifanyia kazi, kama hizo aya tulizosoma hapo juu, in attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi sifuati ila yale maagizo ninayopewa kama wahi. Hizo rai zenu bakieni nazo wenyewe, hamwezi kuniendesha mimi. Mimi kuna mahala napewa maagizo hayo, ndo ninayoyafanyia kazi. Akaambiwa ukifanya hivyo wanavyotaka utakuwa umekosea, kama aya ilivyomalizia, fatakuna minadh-dhalimin, utakuwa ushadhulumu nafsi yako, usije ukafanya hilo kosa. Ma alaika min hisabihim min shay, si jukumu lako. Yani ma alaika, si jukumu lako, si kazi yako. Min hisabihim, hisabu ya watu hawa. We unaona wanyonge, hawawashi, hawazimi, hawana faida, hiyo sio kesi yako. Humiliki chochote kwenye maisha ya wanyonge hawa.
Na hisabu yao si jukumu lako, Mola wao ndo anajua hisabu ya waja wake hawa. Yani la tuakhadhu bi'amalihim wa dhunubihim, kama hawa ni wanyonge madhaifu, hutokuja kuadhibiwa wewe kwa sababu ya amali zao na dhambi zao. Aliyekutuma kazi kakuambia kuwa nao watu hawa, walee, wasimamie, hawa ndo mtaji. Kama wanakosea, kuna mistakes katika utendaji wako, wana dhambi, hiyo sio juu yako. Ma alaika, sio juu yako, si dhima yako. Min hisabihim, katika hisabu yao, min shay, hutobeba chochote kwenye dhambi, mizigo, makosa ya watu hawa. We umeambiwa uwasimamie, umewaita wameitika, washakuja. Umeambiwa uwape mambo ya imani, wameyapokea, wanayafanyia kazi, utawafukuzaje? Kakauli Nuhin, ni kama kauli ya Mtume Nuhu. Nimesema hapa, Nuhu naye alidaiwa na watu wake afanye kosa hili hili. Hatuwezi kukuamini ukiwa unaambatana na watu madhaifu, wanyonge wetu. Nuhu akasema in hisabuhum ila ala rabbi law tashurun, hisabu ya hawa wanyonge iko kwa Mola wangu, kama mngekuwa mna akili ya kujua hivi. Siwezi kuwafukuza mimi hawa. Hawa ndo nimewaita, wameitika, na wapa maagizo ya Mola wao wanatekeleza. Nyinyi hamtaki, endeleeni kuwa hamtaki tu, lakini hawa mimi siwafukuzi. Nabii Nuhu kajibu hivyo. Qala Sawi, mwanachuoni mwingine Sawi amesema, hadha katalili lima qablahu, hii haya maneno wewe huhusiki chochote na mambo yao, wala wao hawahusiki chochote na mambo yako wewe. Kama kuna majukumu na makosa yako wewe hayawahusu, na kama kuna majukumu ya kiutendaji na makosa yao wao hayakuhusu. Iko final day, mtakutana huko na mambo yenu. Ila rabbikum marji'ukum jamia, au ila Allahi marji'ukum jamia, kwa Allah ndo marejeo yenu nyote. Fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, mkifika huko kwa Mola wenu, yeye ndo atakwenda kukupeni mchanganuo wa mule mlimo tofautiana, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi. Hitilafu zenu, tofauti zenu, mtakwenda kukuta ufafanuzi wake huko mbele ya safari. Nani kapatia, nani kakosea, nyewe wenyewe hamjuani. Mwingine msomi lakini anapotea. Kwenye Suratul Jathia iko aya Allah anasema, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, we Mtume, unamuona mtu ambaye kajalia yeye Mungu wake ni yale matamanio yake, vile anavyotamani nafsi yake ikimpa agizo anaitii nafsi yake. Kwa hiyo nafsi yake kaifanya Mungu. Wa adallahu Allahu ala ilmin, na mtu huyu anaachwa aishi maisha ya upotovu pamoja na kuwa ni msomi. Wako watu wasomi tu wamesoma, lakini elimu yao inaharibiwa na hikdi, hasadi. Yeye alichokifikia hapendi kuona kapitwa, kwa hiyo anamuhusudi mwingine kwa alichopewa na Mola wake. Msomi lakini anakosa, ana ila ya hasadi. Nafsi yake kaifanya ndo Mungu, anaitii, anaiabudu. Wa adallahu Allahu ala ilmin, Allah anamwacha awe katika dalal, upotovu, anaishi maisha ya kijinga, pamoja na kwamba ana elimu maskini, kasoma, msomi. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbi, Allah akapiga mihuri kwenye usikivu wake na kwenye moyo wake. Masikio hayasikii haki, inasemwa hayasikii, moyo hauzingatii haki. Kaka kama hana akili vizuri, kasoma lakini hana manufaa na elimu yake. Wajaala ala basarihi ghishawa, halafu Allah amejalia kwa mtu hasidi kama huyu, kama kwenye macho yake kamwekea pazia, macho pia hayaoni haki. Faman yahdihi min ba'dillah, mtu kama huyu Ataongozwa na nani baada ya kuukataa muongozo wa Mola wake? Mola wako anakwambia hawa uwaheshimu, anakuja mtu anasema hawa si watu wa kuwapa heshima. Unamsikiliza nani? Faman yahdihi min ba'dillah. Anaonekana mtu msomi, mstaarabu, mtu mwenye insafu, kioo kwenye jamii, lakini mambo yake hayana nidhamu. Kwa hiyo Mtume amefundishwa mafundisho hayo sehemu nyingi tu, na shekhe hapa anasema hadha kataalili, hii kuambiwa usije ukawafukuza kwa sababu wewe katika mambo yao huhusiki chochote na wao kwenye mambo yako wewe hawahusiki chochote. Sababu ya kuambiwa asiwafukuze ni hiyo. Wal maana, maana yake ni kwamba la tuakhadh bidhunubihim, wewe kwa dhamana uliopewa hutoadhibiwa kwa dhambi zao. Kweli umewalingania, wamekuitikia, wamekuwa wafuasi wako. Kama kuna mistakes wanafanya, wanapokosea, kukosea kwao sio kosa lako wewe, huendi kuadhibiwa wewe kwa sababu hawa wanafanya sivyo kwenye faragha zao. Wala bima fi qulubihim, wala hutokwenda kuulizwa na Mola wao na Mola wako kwa yale yaliyomo nyoyoni mwao. Kwa dhahiri unaona mazuri, lakini wakiwa wenyewe faragha wana siri zao, huwaelewi, hazikuhusu siri zao. Kwa hiyo usiwahukumu watu kwa jambo usilolielewa. Fata lile la wazi linaloendana na maagizo uliopewa. In aradu bisuhbatika ghaira wajha Allah, huendi kupata wewe dhima ukaulizwa, ukahesabiwa, ukaadhibiwa kwa sababu ya yale mambo ya siri kwenye nafsi zao. In aradu bisuhbatika ghaira wajhi Allah, ghaira wajhi llahi, ikiwa wanakuja kukaa na wewe, wanataka usuhuba na wewe kwa lengo jengine lisilokuwa la dini, hii inakuwa sio kesi yako. Lakini madamu umewaita wameitika, unawaamrisha wanatekeleza, chukua dhahiri ya mambo, usiwahukumu kwa siri zao. Ndo alivyoambiwa. Sababu yenyewe ndo hiyo, kaambiwa asiwafukuze. Kile ulichoambiwa ufanye, hawa wamekikubali, wameitikia, kuwa nao wasimamie. Ukiona wanafanya sivyo, waelekeze, wagombe, wasisitize, wahamasishe. Hawa ndo wamekubali eti. Wa hadha ala fardhi taslimin ma qalahu almushrikun. Maagizo haya ya Allah anayompa mtume wake yanamaanisha asije akakubali kupokea maagizo anayopewa na washirikina. Wale wako kwenye ushirikina dhahir, tena wana kibri cha madaraka yao, wanayoyaamua hayakubaliani na Mola wao. Sio wewe uwasikilize wale maagizo yao, kisa ati wakubwa. Kaambiwa warabbaka fakabbir, mkubwa hapa juu yako ni Mola wako tu. Usifanye baina yako na Mola wako kuna mkubwa mwingine atakayeingilia kati maagizo utakayopewa. Kasema nimeagizwa na Mola wangu nisimamie hili, lakini hapa pana wakubwa wake, wakubwa wa nchi hawataki. Sasa ikawa kwa sababu wakubwa wa nchi hawataki, na wewe ndo usitake alilokupa Mola wako. Hapana, baina yako na Mola wako pasiwe na obstruction yoyote, ndivyo alivyoambiwa. Kwa hiyo usije ukawatelekeza, usije ukawafukuza, usiwape likizo watu ambao wamekubali. Dhahiri yao wanaonyesha wamekubali, siri zao mwachie Mola wao mwenyewe, usiwatafsiri vibaya. Wa ila kama hutofanya hivi unavyoelekezwa, ukafanya wanavyokuelekeza wakubwa, faqad shahida Allahu lahum bil ikhlasi biqawlihi, Allah ametoa ushahidi wa kwamba hawa watu ingawaje wanaonekana dhaifu, hawa wako vizuri, wana ikhlasi. Uthibitisho wa kwamba hawa wako vizuri, wana ikhlasi ni kauli yake Allah iliyofuata hapo mbele, yuriduna wajhahu, wanayoyafanya wanyonge hawa wanataka radhi ya Mola wao, wanaogopa adhabu zake na wanataka pepo yake. Allah ndo anayejua kilichomo siri za nyoyoni mwa viumbe wake. Kwa hiyo kaambiwa hawa usiwafukuze, Hawa ndo mtaji, washakubali, wanampenda Mola wao, wanapenda kuongeza maarifa mapya ya elimu kila siku. Wanatoka huko wanakuja kwako kuongeza kitu kipya. Usiwafukuze, usiwagomee. Wama min hisabika alaihim min shay, wala kwenye hisabu yao kwao hakuna chochote. Yanayokuhusu wewe hawataulizwa wao, si mzigo wao. Yanayokuhusu wewe yatakuwa ni yako, yako wewe. Lakini hichi ambacho kipo baina ya viumbe na muumba wao ndo kinachoonekana hapa mbele. Umeambiwa ufikishe ujumbe, ujumbe umefikisha. Walioupokea ndo hawa, hawa ndo waliokubaliwa, hata kama wanaonekana madhaifu. Hawa wanaonekana wenye hadhi, wenye akili zao na mali zao, wao ndo wanamgomea muumba wao. Usiwaache waliokubali kwa kung'ang'ania kuongea na wasiokubali. Wama min hisabika alaihim min shay, hakuna chochote kwenye hisabu yako juu yao wanyonge hawa. Wa hadha taakid limutabaqati alkalami, hii ni kutilia mkazo kiunganishi cha maneno, maneno yale na haya, sentensi hizo mbili. Wal maana, na maana yake, la tuakhadhu anta bihisabihim wala hum bihisabika, hutoadhibiwa wewe kwa makosa yao wanyonge hawa, wala wao hawatokuwa hatiani kwa makosa utakayofanya wewe. Wewe una majukumu yako, simamia majukumu yako, na wao wana majukumu yao, wasimamie kwenye majukumu yao kama ulivyotumwa. Falima tatrudihum, falima tatruduhum, kwa nini uwafukuze? Umewaita wamekuja, unawaagiza wanatekeleza. Falima tatruduhum, kwa nini uwafukuze? Hawa sio wakufukuza bwana. Mtu anatoka huko, hawa walikuwa watumwa wetu, sasa sisi tuje tuwakute hawa, wao ndo wanatupokea sisi kwenye imani. Fukuza hao ukitaka kukaa na sisi. Hapana, usichukue maagizo kama hayo, usiwafukuze. Kama watakomea huko huko waliko, hawaji kwa sababu ya hawa, potelea mbali mpaka waache kiburi chao, wajue haki iko wapi, waje kwa kufuata haki. Msikitini tunakutana humu baada ya ikama, matajiri, mafakiri, na wenda tajiri akakaa kwenye safu, fakiri akawa ubavuni kwake, wote wanapeleka komo chini, wanatafuta radhi za mmoja Mola wao. Hamna kibri hapa, kimefutwa kabisa kwenye dini. Hamna matapo humu makabila kwamba sisi tuna safu zetu na hawa wawe na safu zao, sisi tuna msikiti wetu, hawa wajengewe wao ng'ambo. Hakuna, wote wanaelekea kutaka radhi ya Mola Muumba.